Dominika ya nne ya Kwaresima. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya masomo ya dominika hii ambayo pia huitwa Dominika Laetare au Dominika ya Furaha. Tunafahamu kuwa katika kipindi cha Kwaresima matumizi ya ngoma, kinanda na nyimbo za furaha vinapunguzwa kwenye liturujia. Dominika hii ya nne ya Kwaresima inatoa nafasi ya kusikia tena sauti hizi za furaha ili tu kutupa ujumbe kuwa Kwaresima siyo kipindi cha huzuni, ni kipindi kinachotuandaa kuishirihi furaha ya kweli, furaha ya ukombozi wetu. Na masomo tunayopokea leo na kuyatafakari yanatuelekeza kupokea ujumbe huo, furaha ya kumrudia Mungu, furaha ya kuishi katika amani na nafsi zetu, furaha ya kuishi katika amani na Mwenyezi Mungu. Tuiangalie sasa masomo ya dominika hii kwa kuanza na somo la Injili. Simulizi analoitoa Yesu katika Injili ya leo ni simulizi maarufu sana na lina utajiri wa mafundisho. Kutokana na utajiri huo, kumekuwa na namna nyingi za kuliangalia. Kwa wengi somo hili linajulikana kama Injili ya mwana mpotevu. Na mwana mpotevu huyu ni yule kijana mdogo aliyeomba urithi kwa baba yake, akaondoka nyumbani, akaenda kutapanya mali zake, akaishi kwa taabu na mahangaiko nje ya nyumbani, lakini baadaye akatubu moyoni na kuamua kurudi nyumbani. Tunayasikia maneno yake ya toba akimwambia baba yake, "Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuwa mwanao, unifanye kama mmojawapo wa watumishi wako." Katika nafasi nyingine, somo hili limejulikana pia kama Injili ya waana wapotevu, kwa sababu inaonekana aliyepotea si yule mwana mdogo peke yake, bali hata yule mwana mkubwa aliyebaki nyumbani. Mwana huyo mkubwa alibaki nyumbani, lakini moyo wake haukuwa nyumbani. Alifanya kazi na baba yake kama mtu wa kibarua aliyetegemea kulipwa, na si aliyefanya aliyeishi akishiriki upendo wake nyumbani. Mdogo wake aliporudi, yeye alikataa kuingia ndani, alikataa kushiriki furaha na upendo wa kifamilia. Hakuwa tayari hata kumtambua mdogo wake kwa jina, akamwita akimwambia baba yake, huyu mwana wako. Huyu naye alipotea kwa sababu alijihesabia haki, na alipotea kwa sababu alikataa kuingia ndani. Kutoka kuitwa Injili ya mwana mpotevu hadi kuitwa Injili ya wana wapotevu, somo hili limefahamika tena kama Injili ya Baba mwenye huruma. Na hapa anayeangaliwa ni baba wa hawa wana wawili, baba ambaye haogopeshwi wala habadilishwi na makosa ya wanawe. Upendo wake kwa wanawe upo pale pale hata wanapokosa. Yeye hubaki nje akiwasubiri warudi, na wanapozingatia moyoni makosa yao na kuomba toba, yeye yuko tayari kuwapokea na anawapokea bila masharti yoyote. Tukirudi sasa katika somo la kwanza na somo la pili, tunauona mwelekeo ambao liturujia ya leo inatupatia katika kulielewa na kulipokea fundisho la Kristo katika mfano anaotupatia. Somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Yoshua linatupeleka katika tukio la Waisraeli kuingia katika nchi yao ya ahadi na kula Pasaka kwa mara ya kwanza katika nchi hiyo ambayo Bwana alikuwa amewaahidia. Ni furaha ya kurudi nyumbani baada ya kipindi kirefu sana walichokitumia nje. Na hapa tunarudi tangu wana wa Yakobo walipoenda Misri kutafuta chakula, wakafanywa watumwa huko hadi Mungu alipowatoa kupitia mtumishi wake Musa na kuwaongoza jangwani kwa kipindi cha miaka 40. Ni tukio la furaha kubwa sana kwa sababu ndio tukio linaloonyesha kukamilika kwa kazi ya ukombozi, ukombozi ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaahidia. Somo la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, linazungumzia upatanisho. Na upatanisho anaozungumzia Paulo ni ule wa mtu kujipatanisha na Mungu. Upatanisho huu Paulo anauita kuingia katika maisha mapya, kuwa kiumbe kipya, kuyaacha yale ya kale na kuvaa utu mpya.
Somo katika kitabu cha Yoshua.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi. Siku hiyo hiyo ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakasema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kusikiliza masomo ya Dominika hii ya nne ya Kwaresima na baada pia ya kupata ufafanuzi wake, tunapenda sasa kuangalia tunachoweza kutoka nacho kama tafakari ya kutusaidia kuyaishi mafundisho haya ambayo tumeyapokea katika dominika hii. Tafakari hii tunaichota kutoka katika dhana ile ile inayotawala katika masomo ya leo, furaha ya kurudi nyumbani kama furaha ya kujipatanisha nafsi zetu na furaha ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaona mifano miwili mikubwa ambayo Injili ya leo imeweka mbele yetu. Mfano wa kwanza ni wa yule kijana mdogo na wa pili ni wa baba yake. Yule kijana mdogo hakuwa anaishi maisha mazuri. Ni kijana anayewakilisha pia watu wanaoishi katika mahangaiko, Mahangaiko ya kutafuta furaha na utulivu katika maisha. Na katika kutafuta utulivu wa namna hiyo, anakuwa anaongozwa na ndoto. Labda nikitoka hapa nitatulia, labda nikifika huko nje nitatulia, au nikiwa mtu fulani nitatulia. Na ni kwa ndoto hizi huyo kijana mdogo aliomba urithi wake mapema, akiamini kwamba akiwa na mali atatulia. Haikuwa hivyo. Akaamua kutoka nyumbani akiamini kwamba huko nje, mbali na labda kubanwabanwa na familia, atatulia. Pia haikuwa hivyo. Akatafuta kibarua akidhani kuwa labda ni kwa sababu hana kazi na akipata kazi atatulia. Haikuwa hivyo. Yote hayo si kwamba hayana maana. Kijana huyu aliruka na alipuuzia kipengele muhimu ambacho Injili ya leo inakieleza kwa kutumia maneno yake mwenyewe kwamba alipozingatia moyoni mwake kuonesha ni wapi mambo yalipoanza kubadilika. Alipozingatia moyoni mwake, akatambua alichokuwa anakifanya, akatambua muda aliyokuwa anapoteza, rasilimali na hasa zaidi ile tunu aliyokuwa nayo na ambayo hakuitambua awali, kwa sababu tu alipendelea kuishi maisha ya juujuu, maisha yasiyo na undani, maisha ya vionjo bila msingi, au kama tunavyoweza kusema aliishi kwa kujidanganya mwenyewe. Alipozingatia moyoni mwake ni pale alipoamua kusikiliza sauti ya dhamiri yake ya ndani na kusema, sasa basi, siwezi kuendelea kuishi kwa kuukimbia ukweli kuhusu maisha yangu. Siwezi kuendelea kuchukulia kwa juujuu kitu chenye thamani kubwa namna hii kama maisha. Akaamua kurudi nyumbani, kwa maana huko ndiko alikouacha utulivu aliokuwa na utafuta nje. Mfano wa pili na wa msingi ni wa baba yake. Yeye amekuwa kichocheo kikubwa cha kuyatimiza matamanio ya mwanawe, matamanio ya kurudi, kwa sababu yeye amekuwa ni baba mwenye huruma. Amempokea bila kumuuliza chochote, kwa sababu daima alikuwa akimsubiri. Ni wazi hapa Yesu alikuwa anamzungumzia Baba yetu aliye mbinguni, Mwenyezi Mungu, kwani ndiye pekee aliye na huruma kubwa kiasi hiki. Tena sio kwamba yeye ana huruma, bali Mungu ni huruma yenyewe. Ni yeye anayetuambia, mimi niko tayari kukupokea nyumbani, nikupe kitulizo unachokitafuta. Sitakuuliza chochote, ninachotaka kuona ni utayari wako wa kutubu na kurudi. Mfano huu unatualika kwa namna pekee zaidi kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini kwa undani zaidi unatualika kutambua kuwa hatuwezi kumrudia Mwenyezi Mungu na kujipatanisha naye kabla hatujajipatanisha na nafsi zetu. Hatuwezi kumrudia Mungu kama ile thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu hatuioni, tunaipuuzia kwa namna moja au nyingine. Safari ya kumrudia Mungu ni safari ya kurudi katika nafsi zetu. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.